Umekataa kurudisha vitu za wenyewe. Sasa hivi tunakuita usirudishe wakati huu. Wewe Isabella Wambui, sio vitu za wenyewe, na nakuita urudi. Nakupea dakika 30 tu kuwa umefikisha hizo vitu. Kwa hivi
Atakia na zile documents ama atakia peke yake?
akiwa na kama imeshika kwa mdomo anachikuna, akiwa
Atakuja na hizo documents akiwa ameshika kwa mdomo.
Ai,
anachikuna,
Acha tungoje. My people, be ready.
acha tungoje tuone.
Be ready.
ijaribu kurudisha.
Huyo huyo ndo kabla hata mimi kumjua huyu, ndo alikuwaga nani? Alikuwaga rafiki yangu.
Huyo Godfrey Njoroge alikuwa rafiki yako?
Unaendelea kusikia uchungu wewe.
Wacha akae hivyo.
Hebu usinisogelee. Wewe, kwenda huko.
Okay.
Sasa
Apelekwe kwake ajiende akachukunie huko eh.
haya,
Nani fanya hivi? Apelekwe kwake aende akachukunie huko. Mumtoe si hii mwenyewe ndio alifanya.
Eh.
Aende akachukunie na huko kwake.
Aenda jikunie kwake.
Ngoja wewe, na una mimi nitakuua wewe. Usiniongeleshe. Mimi haunijui.
Nani? Marcus.
Mimi na wewe hatujuani.
Fanya hivi my people, my people, mimi sina lingine.
Mimi hatujuani, sawa?
Sijui mtu kunaendelea aje.
Hatujuani.
Nataka mtake your good time, muulize huyu madam maswali. Vizuri sana. Bro, nimekupea muda umuulize maswali kwa uzuri. Nini ilichokuwa sababu? Nataka muanze kumuuliza maswali tukiendelea from there.
mimi kwanza bro, bila kwa siamwambia, siamuuliza swali lolote. Hii kitu ni funzo. Hii kitu ni funzo, imenifundisha sana kwa sababu inaonyesha sio kila mtu anakutakia kizuri. Ule ule mtu unaonaga anakuchekea every day, ule ule anaweza kukumaliza. Sasa lakini wewe nikuulize. Hivi mimi ningekufa, ungefaidika nini? Ungefaidika nini?
Ni zile pressure nilikuwa napewa.
Okay, ningependa kuuliza ndugu yangu ukikuja Kenya, what happened before upatane na huyu mwanamke? Hapo ndo mimi ningependa sana kujua, ama ni aje Esther? Tuweze kujua mlipatanaje na huyu mwanamke, mlipatanaje?
Huyu mwanamke tulipatana aje? Ni mahali ambapo nimefika. Sasa nilikuwa naishi na warafiki zangu. Tulikuwa tunaishi, nilikuwa ni marafiki wawili tulikuwa tunaishi nao. Sasa tulikuwa tunaishi side moja hiyo fasi. Sasa ndio nikamuonaga nini, tukazoeana tukakuwa marafiki nini na nini. Haikuchukua muda tukapendana.
Okay.
Sasa tunapendana. Mimi nikaona yeye alikuwa ni mtu mwenye ananijali nini. Sometimes hata anaweza umekula, unaona amekuja kwenye tulikuwa nilikuwa naishi ananipikia. Nikaona mtu nini, unajua mambo ya wanaume kuishi wewe mwenyewe inakuwa ni vigumu, nakutana ni hatupendaji kupika.
Ni vigumu eh.
So nikasema huu mtu itakuwa vizuri tukiishi pamoja. Ambao ndio tukapangaga nini, tulikuwa tunapendana yeye. Tulikuwa tunatoka fasi moja. Tukakuwa pamoja nini? Tukakuwa tunaishi hiyo miaka yote, akaniambiaga yuko na mtoto mmoja. Hapo kwa nimuulize sasa, kwa nini sasa haukuniambia kama kuna watoto wawili? Uliniambia kuna mtoto mmoja nikakubali na nikakuchukulia hivyo hivyo, nikaendelea kupenda hivyo. Kwa nini haukuamua tu kuniambia niko na wawili? Si ningekuwa tu sawa. Uliamua kunidanganya kwa nini?
Nilikuwa naona nikikwambia niko na watoto wawili ni kama utakataa.
Nani alikutuma? Mimi nimesikia akisema kuna mtu alimtuma. Nataka Esther muulize nani aliyemtuma. Sababu wewe ndio umekaa karibu na yeye. Anasema kuna mtu alimtuma. Ni nani alimtuma?
Hata na mimi nataka kujua huyo mtu mwenye alimtuma ili amwangamize brother yangu. Sasa nataka kujua.
Ni baby daddy.
Baby daddy alikutuma. Ni bwana yako ama ni baby daddy? There's a difference between baby daddy na bwana yako.
Bwana yangu.
Ni bwana yako. Wewe umeoleka? Sasa umeoleka? Bwana yako uko na bwana?
Eh,
So umekuwa ukichezea huyu ukijua umeoleka?
So wewe unaishi na mimi na uko na
Sasa hebu nikuulize, mbona hukumwambia mapema brother yangu ajue
ndio maana
Mbona
kama wewe ni mtu
alikuwa anachukua
hukumwambia mapema? Haya,
wa mtu?
time anaenda simuoni.
bwana yako bwana yako anaitwa nani?
naitwa
Yaani hata
Jo?
Njoro.
Anaitwa Njoro. Wewe unajua bwanake?
Joro.
Njoro alimuona akikuja huku akaona pesa.
Ngoja kwanza. Unajua Njoro? Unajua Njoro?
Oh,
Njoro ni yeye alimleta.
Joro ulikuwa unamuita mimi jina nani?
Njoroge.
Jina yake ingine ni nani? Si Njoroge peke yake, Njoroge nani?
Njoroge nani? Jina ingine Njoroge nani?
Macharia.
Njoroge?
Macharia.
Njoroge Macharia.
Huyu jamaa
Unamjua?
Godfrey Njoroge Macharia.
Nani?
ndio alikuwa bwanako.
Nani?
Godfrey Njoroge Macharia.
Godfrey Njoroge Macharia. Godfrey Njoroge Macharia.
Bro, unamjua huyo ndo kabla hata mimi kumjua huyu. Ndo alikuwaga nani? Alikuwaga rafiki yangu.
Huyo Godfrey Njoroge alikuwa rafiki yako?
Nionyeshe uko na picha, nionyeshe picha yake ama sio yeye. Mimi sielewi.
Simu yake ndio hiyo, chukua simu tuonyeshe picha yake.
Ndio bwana yo.
Ndio hiyo. Unajua Godfrey Njoroge Macharia?
Namuyua. Njo ule mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu kabla mimi kumjua huyu.
Ukikuja Kenya.
Nikikuja Kenya.
Ama huyo ni ule uliniambia ukikuja Kenya kuna jamaa alikuwa amekuorganizia ukuje ufungue biashara.
Huyo huyo jamaa.
Huyo ndi bwana ya huyu.
Si ndio anasema jina yake.
Wei.
Ye.
Sasa wewe umeshikana na kolabo na bwanako mnyanyaze huyu jamaa.
Yaani yote mumepangaga muni si munge kama ni mali ngewapatiaga mpaka na kuniua.
Hebu tuonyeshe picha yake.
Na kuniua.
Leta picha tuone. Unamjua?
Na si ndio kwa kuambia na kuna mtu ndio naishiwa bro. Yaani
Godfrey Njoroge Macharia. Ndio huyu. Mgani wa katikati?
si ndio huyo hapa.
Huyu jamaa mnajuana naye?
Huyu jamaa wakati mimi nafika hapa Kenya ndio alikuwa jamaa yangu wa kwanza. Kabla hata sijamjua huyu jamaa. Ngoni bwana yake kumbe. Maki watu wanapanga, acha chukua.
Hey.
Watu wanapanga kukumaliza wajua wachukue kitu gani kile pale. Zile ni pesa za
Sasa umeona?
Sasa hebu nimuulize, hebu nikuulize.
Sasa bwana yako ako kwa hii deal na wewe bado
Hebu nipe hizo nini maana anaweza rarua.
utararua hizi documents, wacha. Hata sijasomea watu, hii ni ile ya
kumbe kitu
Hebu
kuoni.
wamepanga, wamenipangia.
nikuulize.
Yaani ni mambo wamepanga kitambo.
Hebu nikuulize.
Mimi naishi na huyu.
Sasa mbona ulikaa kabisa ukatulia, unakula pesa za brother yangu na unajua kabisa huyo mtu anajuana.
Na alikuwa anataka kuniangalia. Ni jamaa yangu bro, alikuwa anakia kwa nyumba. Alikuwa anakuja kwa nyumba. Kwa mimi naishi.
Mbona ulifanya hivyo?
Anakuja hadi kwako.
Alikuwa anakuja kwangu, alikuwa na kukula tunachangia kila kitu, ni ndio bwana yake.
Hey!
Hadi huyo bwana yake alikuwa anakuja, mnakula chakula moja.
Tunakula chakula moja.
How can it happen?
Sasa hata hebu ongea.
Makazi, umesikia hii story? Story iko hivi, mimi bibi yangu tuna plan kukoni mtu, but bibi yangu anaenda analala huko nikijua.
Nimesikia story. Yes.
Anakuja huko anatupikia chakula tunakula wote, na mimi najua huyu jamaa analala na bibi yangu.
Una sacrifice kila kitu.
Kila kitu kwa sababu ya pesa.
Bora tu upate hiyo pesa. Usiniangalie wewe utanifanya.
Hebu tulia, unakula pesa za wenyewe na bwana yako. Ai!
Wacha nitoke hapa, hata hiyo ni aibu kubwa sana. Bibi wewe
Ai!
Huyu jamaa huyu
mlikuwa wote mnakuwa wote kwa nyumba moja.
tulikuwa alikuwa na jana tulikuwa naye jana juzi.
Juzi mlikuwa naye.
Tulikuwa naye nilipigia simu ngo nini hapo alikuwa ajua kama kumbe ndio bwana yake.
Anajifanya ajui.
Alikuwa anajua kila kitu. Ulichezea wewe au kujua?
Ongelesha nini sasa? Muulize
Hapana
Hebu mimi nataka
maswali.
hapana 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 kito.
tu niambie, sawa?
Mara hiki tumemaliza.
Sasa mbona ulifanya mambo kama hizo?
Nilikuwa napewa pressure.
Pressure gani?
Ulikuwa na pressure gani?
Pressure gani? Uniue.
Hata kama mwanaume mwenye anakupenda, hadi unamwekea nini steel wire?
Mnapanga mwe, mnapanga na ule nani mnapanga? Wewe uko mchawi wewe, uko mchawi.
Hadi ukamwekea steel wire kwa chakula.
Unaniwekea unikufe. Unafaidika nini sasa? Kito. Kuna kitu nimesahau. Njoo. Tunajua sasa tulipiga simu. Tumepiga simu ile saa tunaenda kuchange ile ma property. Kuna salon mbili hakuna nani mashini kila kitu amekosa uzishi.
Machines. That is, hii barua imeandikwa hivi, my people, hatuko tumeisoma.
Soma kwanza wasikie.
Kama ni ngapi kila kitu make alikuwa anaenda kuchukua kila kitu.
This letter, hii barua
Kama alikuwa anajua ndakuja.
ndo imeonyesha the properties of ya huu msee yenye hii ni shop hii ni iko
Kila kitu maka hapa itabidi mtu anunue vitu na kila kitu cha huko.
Si atanunua arudishe huko.
ni mention kwenye hizo shops ziko ama ni mention kwenye ziko?
Lazima atanunua arudishe.
Ah we hata kimeshe.
Ni mention kwenye hizo shops ziko. Hapa kuna salons tatu na vinyozi nne, zote zinakucha saba zenye zimeoniwa na huyu msee. Baba, umeona imeandikwa
Ah ni four babas and two.
ndio hizi zimeandikwa. So sijui nisome la kuon the entire property, lakini hii ni ya kuoni, so shops hizo babas zote
Sasa ukinimaliza utakufa.
Kwanza hizo maneno.
na kazi. Hii ndo barua iko pale.
Hatakufa yeye, hatakufa.
Sijui hakuna haja
Lazima.
Unanimaliza
nisome kwa sababu nikisoma nda disclose location na plot number. Hizo ndo zimeandikwa hapa. Na si vizuri nisome mbele ya kamera. Na tukiwa huko simu ilipigwa wakasema kuna vitu hazikukua hapo. Kuna vitu zimebebwa hapo machine.
Sasa lazima arudishe.
Madam, Sasa kumaanisha ni bwana ya huyu tena ameenda akabeba hizo vitu.
Si ndio? Ni nani?
Pia yeye tutamfanyia daktari. Acha nikuambie tu tutamuitia daktari hapa.
Lazima urudishe kila kitu, sawa?
Unaona huyu ni mchawi mkubwa.
Lazima urudishe. Hey, huyu mwanamke wewe.
Huyu ndio mchawi mkubwa.
Esteka hii barua kwa huko ndani. Kwa hizo ni yenu yafaa muende nayo.
Ona sasa ametulia. Lana unaona niko nasema.
Yaani anajifanya ni malaika kumbe ni nani, shetani mkubwa.
Anajifanya ni malaika ametulia.
Nitaleta kila kitu.
Wewe alikudanganya kuna watoto wangapi? Mmoja.
Ati mmoja.
Ananiambia kwa mtoto mmoja.
Lakini mimi kitu kinanishangaza hapa, how can you do a deal with your own husband? Yaani mtu anajua tu bibi yangu leo ameenda kunyanduliwa mahali. Ameenda kulala huko alimwe mpaka hadi.
Anakaa usiku yote anamngoja akuja asubuhi, amekuja na nini?
Sasa ule
Imagine.
Hey.
Pesa ni tamu aje? Yaani wewe unasahau familia yako sababu ya pesa.
sasa mmekanga mkanipangia. Maana hata wakati nilikuwa
Pole,
Sasa
niko
pole, pole, pole.
imagine,
Wewe utaendelea kujikuna ama
pale, pole vitu gani? Ulikuwa unaniambia pole
yani
nipigie daktari saa adjust hiyo dawa ujikune zaidi.
vitu gani? Ulikuwa unaniambia pole. Ulikuwa unaniambia
hata kwanza huyu brother yangu ajiangalie vizuri.
Hapana.
Maana hapo hata anaweza nini muambukiza hata ugonjwa. Maana alikuwa anatoka kwake anaenda pia huko kwingine.
Wewe umepimwa HIV?
Hajapimwa. Hey. Hajapimwa.
Shida yako
Huyu jamaa ana smile ile
Amina.
Hajapimwa.
ukimuuliza ana smile. Umepimwa HIV?
Hajapimwa.
Sijapima.
Eh.
Hey.
Tunakuanga wagonjwa.
Tunakuanga wagonjwa. Sasa uko na HIV.
Hapana.
Umesikia venye anasema wanakuanga wagonjwa. Ndugu wewe umepimwa HIV?
Nimepima.
Wacha uongo.
Niko sawa.
Sasa mi sijui, hajaniambia kama alienda kupima.
Amepima.
Ni mzima, nimezoea, nimepima.
Sasa anatudanganya hapa, si
Hiyo
Sasa
ndio?
Tunakuanga wagonjwa.
Haya, sawa, nani muulize maswali huko.
mnakuanga wagonjwa.
Eh.
Sasa imagine ati mlipimwa. Hey, wewe kuwa makini, utakufa.
haiwezekani.
Lakini mimi kitu kinanishangaza
Sasa mtu hata
Huko mchawi wewe.
sasa mbona ulikuwa unamfanyia hivyo brother yangu, imagine. Sasa unasema ati huku unajielewa aje? Mbona sikuelewi?
Ni kama nilikuwa nimewekewa vitu na huyo mtu.
ni vitu gani umewekewa ama umetumwa na bwana wako?
Vitu gani umetumwa?
Wacha kutudanganya hapa.
Sasa hiyo siku mlipatana na yeye mkapendana,
Juu kama nilikuwa na ningefanyia hivyo.
Madam, wacha nani? Sikiza madam, hebu ngoja mimi niulize huyo madam maswali. Nani, madam tuambie kulianza aje? Ndio sasa bwanako kulianza aje ndio akuja kuambia uchukue mali ya huyu.
Eh.
Bradhangu, bwanangu alikuwa anajuana na huyu. Mpaka akikuja huku Kenya ni yale mtafutia penye atalala.
Ni ukweli?
Akamtafutia hoteli akalala.
Ehe.
So walikuwa walijuana na huyu.
Kumbe wamekuwa wamejuana.
Wacha aeleze, eh?
Bwana yako.
Sasa bwanangu akakuja akaniambia hapa kuna deal, kuna pesa. Huyo mtu ako na ni Mburundi, ako na pesa. Nataka uende pale anafanyaga kazi hivi hivi.
Kumbe ule jamaa ndio.
Ndio muapproach.
Oh.
Ndio mkuwe marafiki na yeye.
Alafu na wewe ukafanya hivyo.
Wewe ukafanya hivyo.
Sasa huyo mwanaume anakupenda
Wewe ukafanya hivyo, si ndio?
So mimi nilikuwa napata pesa, namwekea, amenunua plot, amejenga.
Bwana yako.
Na unasema kweli unasema
wewe.
Huko ushago.
Amenunua ploti amejenga huko ushago, ehe.
unasema.
Hai.
Ingine iko Kamulu.
Sasa wewe una akili, wanaweza kutuma na nani?
Ingine iko Ruaka.
Wanaweza kutuma kaenda. Hauna akili wewe. Sasa ndio anajikuna hata.
Niko na
Uko na akili wewe. Uko muuaji wewe.
akili.
Sasa umefaidika nini?
Haki nisameheeni tu.
Hapana, achana na hizo mambo za usirudie tena kusema hivyo. Si uliniambia mimi ni shetani, acha sasa nikuwe shetani. Na usiniguse wewe, usiniguse.
Nisameheeni.
Sasa hebu nikuulize ndugu yangu, ukikuja Kenya ulikuwa ushajuana na bwanake?
Endelea kwanza kusikia.
Nini ndio nilianza juana naye. Ndio wa kwanza mimi nilianza juana naye.
So ukikuja Kenya mlikuwa mshajuana, yeye ndiye alikuwa anakufanyia deals.
Ya.
Mlijuana na yeye aje?
Tulijuana naye
Ulijuana mkiwa Burundi ndio ukuje Kenya, mlijuana na yeye aje sasa?
tulikuwa ndio nikuje
Online ama
online tulijuana online, akaniambia hapa utaweza fanya biashara yako sawa, kila kitu kitendeka sawa. Ndio mimi nikafanya nini? Nikafanya kuya hapa nikaanza kufanya biashara yangu. Sisi akawia hata hapa ndio sasa nikakutana na huyu sasa. Kumbe wamekuwa wamenipangia. Ndio wamenipangiaga, yani baba chukue franga pesa zangu zote. Unaelewa acha niko nakwambia?
Naelewa.
Ndio si imetokea sasa hii. Huyu jamaa huyo jamaa mwenye alikuonyesha ni ngoni bwana ni rafiki yangu mimi.
Pole,
Ni bwana ya huyu.
Sasa nikamcheka.
pole, pole.
Ndio sasa ni bwana yake. Na iko ananiambia pole.
Pole ya nini wewe? Pole ya nini wewe?
Wewe utatuvunjia kiti tafadhali, tukwambie pia ulipe hii kiti.
Pole ya nini?
Ni kwanza angalia ni mzima huyu.
Pole ya nini? Na ulimfanyia, yani hata ukamwekea stiri wa unamwambia sasa unamwambia
Ni mzima.
Bado kusimama.
pole. Sasa unamwambia pole.
Huyu na iko na check.
Na ulimwekea stiri wa kwa chakula wewe.
Vinamfurahisha yani.
Mimi naweza nikakuua saa hii wewe. Wewe.
Hebu niachililie. Sulimwekea siri alafu sasa unamwambia pole.
Wacha vita. Huyu ni muuaji, hata unaweza kutana hata yuko na kisu hapo.
Kuji. Wai!
Unaweza kutana yuko na kisu.
Sasa unamwambia pole na ulimwekea siri, hebu acha kuniangalia hivyo.
Kumbe saa hii biashara una coordinate na bwana yako, unaenda unapeana muziko, unaleta pesa kwa familia.
Hai.
Suseme, ona wiki kiuno. Suseme. Bana wanakuuliza useme.
Haki mimi nitakuua leo, leo nitakuua. Hey, unamwekea brother yangu siri kwa chakula alafu namwambia pole.
Ikala vizuri, ikala vizuri, ikala vizuri. Na napandisha miguu, iko napandisha miguu.
Pole pole ya nini na ni plani mlipanga na bwana wako wewe.
Wako mtu wewe. Wako mtu.
Huyu ni shetani. Hey,
Shusha miguu chini. Shusha miguu. Ona huo.
wewe.
Yo. Sisi ndio vitu gani hivi?
Wewe.
Huyu mwanamke kama ni mzima.
Sasa kuna haki mimi nitakuua.
Mwache Esther, mwache.
Mimi nitamuua. Haki imagine ake vitu.
Mwache.
Ai, alafu sasa anasema pole pole ya nini wewe?
Mwache. Malipo ni hapa hapa duniani na wewe. Na wewe umeona?
Haki mimi naweza nikakuua.
Unajua utaishi kaa jizi hivyo maisha usipo hizo vitu zisipo nini.
Zitarudi.
Zuri daktari amefanya kazi yake.
Hajakuwa mzima lakini
Haki mimi naweza nikakufanyia kitu kibaya vizuri.
mimi naona tuko tunaongea na mtu mwenye sio mzima. Wana ni mzima ule.
Hey.
Sema daktari unaona si.
Sasa ameanza kukaa zuzu huyu. Unaona venye ana behave?
Anakaa tu don't care, yani ajielewi.
Anakaa hata ameanza kukaa tu doli sasa.
Ajielewi.
Doli tu. Unaona sasa, angalia venye anakaa. Huyo hata hakuna haja kupigana naye.
Acha tu akufe. Acha tu akufe.
Hapana.
Tuone nini.
Inabidi
Sasa alikuwa ana tamaa ya pesa.
mimi naona hata kuongea naye hakuna kitu tunaongea naye kwa sababu mimi
Acha akufe.
So sasa okay, wachana na yeye,
naona haiko sawa.
Alimwekea siri
wachana na yeye.
Achana na yeye.
Wacha atoke hapa akuje apelekwe kwao na watu wa kwao.
alimwekea siri kwa chakula brother yangu, anamwambia sijui utakufa polepole. Aenda kufie Burundi na utakufia huko nini Ukambani kwenu.
Si hata si Mkamba, huyu ni Mkikuyu.
Huko ni Mranga.
Huyu ni wa Muranga eh.
Utakufia huko Mranga kwenu na huyo bwana wako mwizi. Nyinyi wote hai wewe hebu jiangalie.
Hebu neno lako la mwisho ni gani ndugu yangu?
Nimeenda nikasema ewan, hii kitu ni funzo kwangu mimi. Kwa sababu inakuonyesha ewan, sio tunaaminia kila mtu, sio kila mtu anakuchekea ngo ni mzuri kwako. Mimi nilikuwa napitia wakati na hivi tunaona transfer haijamalizika. Na tena piko mie hivi niko down ya hatari. Kwa sababu ya mwanamke.
So sasa hata huja access
Sija access kumiliki vitu vyangu.
Okay my people, imekuwa hivyo lakini haija confirmed that banks zimesimamishwa mpaka transfer itafanyika. So haezi toa pesa, haezi fanya chochote for now mpaka hiyo kila kitu ikuwe fiti.
Kila kitu huyu ni make ni mtu.
Sasa haezi toa do, haezi fanya anything.
Akiwa mwanamke ni mchawi. Hai!
Nilikuwa na waza bana hata kama mimi bana kila kitu changu chote ni chake. Nilikuwa na sahihi hivyo. Akienda hata kuchukua pesa ni kawaida. Lakini angalia yeye ngoa amemdanganya. Lakini haiko sawa.
Alimdanganya kivipi? Mbona alikuwa ananikata pesa?
Oh no. Unaona iko sawa. Unaona iko sawa.
Toa.
Unaona iko sawa.
Hii, wewe mwenda wazimu wewe. Utaendelea kufa polepole.
Anafanya iko anafanya makosa na kutumia kisi.
Ulikuwa unamwambia brother yangu utakufa
Alikuwa anafanya hivyo.
Nilikuwa nitumia kisi, huko naona.
polepole huko Burundi. Wewe.
Ni sio mzima huyu.
Mngekosana bado mlikuwa
Sasa unapeanaje bibi yako sababu ya pesa? Wewe huwezi tafuta tu hiyo pesa kuliko ujue mtu wako ameenda mahali kunini kufanya hiyo mambo.
Bana.
Hata na huyu
Peleka miguu zako kwa.
Alikuwa mpendi
hata na huyu mwanamke hakutumia akili.
Ama pia huyo mwanaume pia alikuwa anatumia.
miguu yako.
Ama pia mwanaume alikuwa anatumia kutafuta pesa.
Ni kama wamezoea hiki.
Ama wamezoea, si ndio?
Au kwa biashara.
Hebu muulize wamefanyia wangapi?
Hawapendani.
Na sidhani kama ni mtu mmoja wamefanyia.
Wamefanyia wangapi?
Ukiona hivyo sidhani kama ni mtu.
Hebu tuambie ulifanya,
Sasa huyu sasa anaweza ongea kitu huyo.
Hawezi ongea.
Ukiona anaweza ongea kitu huyo.
Aliambiwa akidanganya anachukua.
Hawakusema akidanganya anachikuna. Walisema akijaribu kuchange, wacha ujinga hapa.
hebu weka mguu wako. Wewe.
Kirozi mnyorosho huyu mtu viboko
Daktari mna.
Tutakupika mishipi hapa.
anafanya.
Wapi eti? Wewe utatulia.
Haya kwa sasa mbona hajakaa sana.
Wewe kwani tutakuwa tunabeba kila Tatulia.
Daktari alisema
Si utulie wewe.
Ama ni daktari alisema ataharibika kichwa.
ngu
Mimi naona huyu mtu kichwa ikienda walai.
Si tumfunge chain before.
daktari.
Ama mpigie daktari simu muulize. Wewe mtu unaona ameanza kwenda kichwa.
Haya.
Hata wewe tu mwache tu akae hivyo.
Haya hajakaa sana.
Wewe
Atatusumbua hapa Patrick.
Mwache tu.
Mweke pale.
Huyu mtu ameanza mimi kuniogopesha walai.
Ai.
Ameanza kuniogopesha nani?
Sasa security yako, fanya kazi yako.
Mama
Ameanza kuniogopesha walai.
Chapige madrama hapo.
Sasa hizi ni gani?
Fanya kazi. At least tufunge hata kama ni mkono moja at least pale.
ni
Daktari, sasa daktari angalia kile amefanya.
daktari
Hey.
nini?
Huyu ni bebi wako.
Mimi ni bebi wako.
Bebi wako ni wewe mzee.
We nani?
Mjaribu.
Nani Griven kalisha huyu mtu hapa chini.
Mweke by force.
Wewe kaa hapo.
Kaa na yeye hapo.
Kaa hapo.
Grifo tulia na yeye hapo.
Wataka kwenda wapi wewe?
Hizi ni gani zinaendelea hapa tena?
Sawa.
Hebu kaa hapo tulie.
Hebu pigiwe daktari simu.
Wewe.
Daktari alisema ataharibika kichwa ama amejizi ama hiyo dawa akijikuna sana.
Wewe tu mwache tu akae hivyo.
Ngai kwenye anajikuna. Aya, oh my God. Sasa hizi ni gani tena?
Hebu leta chain moja. Nataka tufunge mkono at least hata.
Wewe nani? Sasa wewe unaona mahali anajikuna tafadhali.
Wengine ni mfungeni mikono sasa gani
Sasa huyo daktari amefanya nini?
Leta hiyo nini chain.
anafanya?
Leta chain bomb.
Hebu
Hebu mfunge mkono.
Hata aende pale. Funguka.
na Griven nimpeleke pale.
Sasa ama unamu kunajifanyisha wewe.
Sijasema umguze. Leta hiyo chain.
Hebu akae hapa. Hata usimfunge, wacha akae hapa.
Funga moja.
Mimi sitaki afungwe.
Usimfunge.
Dawa inafanya kazi.
Asifungwe.
Sasa kujikuna.
Wacha
Tusizoe, wacha ajikune.
Wewe mwache tu
akae hivyo.
Bana.
ajikune, aendelee kusikia uchungu wewe.
Wacha akae hivyo.
Hebu usinisogelee. Wewe, kwenda huko.
Okay.
Sasa
Apelekwe kwake ajiende akachikunie huko eh.
haya.
Nani fanya hivi?
Usiharibu kitu.
Apelekwe kwake aende akachukunie huko. Mumtoe, si hii mwenyewe ndio alifanya. Aende akachukunie na huko kwake.
Aenda jikunie kwake.
Mwache tu aende kwake, hebu toka uende.
Ni dawa inafanya kazi. Acha dawa ifanye kazi eh.
Ni dawa inafanya kazi. Aende kwake akachukunie huko.
Sasa ajikuna wapi?
My people. Baka usimuonyeshe kwa kamera. Usimuonyeshe kwa kamera tena. Ujukunya anachikuna usimuonyeshe kwa kamera yeye. Naona sasa.
Acha sasa.
Daktari inabidi amtie akue sawa.
Akuwe sawa na atakurudishia vitu zako. Wewe uko na moyo wa huruma aje?
Wewe, aje kwa wewe ulikuwa unataka kujinyonga wewe?
Ama bado unampenda?
Atakaa hivyo
Ameanza
Angalia huyo.
Hiyo siku yenye alikuwa anakuwekea stima ya kuacha.
Anafanya nini?
Wewe, hebu tulia kwanza.
Ameanza kucheka.
Huyu mtu
Eh.
leta hiyo chain hata kama
Fanya hivi, fanya hivi.
Mwache tu aende.
Unataka kumfunga
Aende.
Wacha apelekwe tu kwake.
utulie, wewe simama.
Hiyo sasa
Sasa atanilelea watoto.
Eh.
nani amletea watoto?
Mwache tu aende.
Eti aletewe watoto.
Nani atanilelea watoto wangu?
kito
Oh, kulelea.
Tena atamlelea watoto, eh?
daktari
Unataka daktari tena bro, pata mali yako, sawa?
Ama bado nampenda.
Pata mali yako.
Ama bado nampenda.
Hebu piga simu.
nini?
Wewe pata mali yako, unamhurumia tena?
Mali yangu
Si ananipenda.
Wacha akae hivyo.
Kwa huyu Patrick hayuko serious.
Patrick hayuko serious.
Ananipenda.
Ama bado unampenda wewe Patrick?
Hii kazi yote yenye tumefanya tena tuanze kurudia tena nyuma
Ananipenda.
sasa mtoto atakaa hivyo
tena tuanzie nyuma.
Esther, unataka akuwe mzuri?
Hapana.
Nimewahi mfurahisha hata kama ni siku tatu.
Hapana, hapana.
Patrick, tukuache usoti hii mambo.
Acha kwanza hizi mambo ziishe. Maana zikiisha ndo atakuwa sawa.
ama anajifanyisha.
Wewe.
Mimi sielewi.
Inaweza kuwa anajifanyisha. Wewe unamuonea huruma huyu anajifanyisha
Anajifanyisha, achana na yeye anajifanyisha.
Rudishwe nyoka bana kwa
huyu.
Ile siku sa alikuwa anataka ukuua.
tumbo.
Mbona hukumhurumia?
Anajifanyisha.
Anajifanyisha huyu.
Mbona yeye hakusema ati huyu ni bwana wangu acha.
Wewe nyamaza wewe.
Wewe mimi nitakuua wewe. Usiniongeleshe. Mimi haunijui.
Nani? Marcus.
Mimi na wewe hatujuani.
Fanya hivi my people, mimi sina lingine.
Usiharibu.
Mimi hatujuani,
Usiharibu.
Sijui mtu kunaendelea aje.
sawa? Hatujuani.
Mtoe aende.
Wewe tulia tumtoe wapi na wewe?
Mtoe aende.
Aende wapi?
Mtoe tu aende nani?
Aende wapi?
Bob mtoe aende.
Wewe kwanza
Mtoe aende tu.
Aende hapa.
wewe tulia wewe.
Mimi nabisha tulia lakini atoke hapo.
Na unamuonea huruma mbona? Wewe tulia.
Sasa yuko hapo kwa kamera afanye.
Acha tumalizane na yeye. Come. Twende.
Mtoe. Mtoe nani?
Nani changamka, amka.
Na huyo anajifanyisha.
Mtoe aetoka hapa aende.
Haya, toka hapo wewe.
Aende atesekee huko. Angalia sasa. Mtoe hapa, mimi sitaki mambo
Anajifanya huyo.
Daktari anaenda anafanya.
hapa.
Wewe.
Mtoe hapa.
Haya, chukua.
Mpe vitu zake.
Hey, asili nini?
Hebu shika hii.
Uko sure? Uko sure niko safe?
Na wewe uchungane na mguu yako ichapona vizuri. Hebu mtoe.
Umenifukuza.
Mtoe nani aende?
Shika bagi yako.
Toka funga mlango.
Nipeleke.
Kwamba nakupinya bado
Okay. Unaona venye ameanza kubehave?
Wewe tu mwache aendelee kukaa hivyo.
Unataka kufuata Patrick?
Unaona nani?
Patrick unataka kumfuata?
Sikiza Patrick, usifuate. Wacha dawa ifanye kazi yake.
Wewe tu kaa hapo.
Sawa?
Chunga chunga kwanza. Sasa daktari
Wacha dawa ifanye
Kaa hapo,
to daktari.
kuchunga nini Patrick? Wacha dawa ifanye kazi yake.
Unaona iko sawa?
achana na huyo madam.
Wewe umeanza kumhurumia sasa.
Haiko sawa bro.
Ama bado nampenda, ama bado nampenda.
Patrick unataka kumhurumia bado? Bado unampenda?
Sema tu ukweli.
Unajua Patrick
Kama
Nampenda nini?
anatusumbua.
Nampenda nini?
sasa si utulie hapa. Hebu tulia, achana na yeye.
Nampenda nini yangu? Sasa unaona iko sawa? Nishapata nani?
Achana na yeye, bado hatujapata kila kitu wewe.
Wewe nani? Patrick ndaacha umalize hii kesi. Si ulikuwa unataka daktari?
Hebu achana na yeye.
Basi fanya hivi, mubebe umupeleke kwako basi. Endeni
Enda umchukue,
Haya.
mkaongelee, asikae hapa kwangu.
Acha aende, acha aende.
enda umchukue.
Asikae hapa kwangu sasa.
Acha aende, acha.
Achana sasa na yeye.
Sawa, enda umfuate umkonvinzie huko kwenu mkae huko. Siku hapa sasa.
Sababu unaona mtu dawa inafanya kazi hapa na una angesema hii ukweli yote.
Imagine. Sasa mbona ile siku kama anakupenda, mbona alikuwa anataka kukuua, anakuwekea mastiri kwa chakula?
Na daktari amesema vizuri hii dawa itafanya kazi for 21 days. Daktari amesema hivyo.
Amesema hivi.
For 21 days ndio dawa itaendelea kufanya kazi hivyo. Unless daktari amesema umwekewe dawa ya kumfanya akue vizuri kama kila kitu imeenda sawa.
No, chenche mimi kinanitia oga kitu. Huyu hii dawa ikiisha huyu atabadilika huyu shetani.
Atabadilika ati na documents uko nazo. Kwani wewe
Aje.
Si tuko nazo, si ni hizi hapo.
uridhiki uko hapa na documents original na uko na mabarua zote za kazi ziko hapa za biashara zako.
Hawezi fanya kitu chochote.
Eh?
Akiendelea daktari, si tutampigia simu.
Kwani kuna nini Patrick? Unamhurumia tena?
Yeah. Baada tufanye hivi.
Eh. Michael, mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV. Huyu jamaa mimi ndo nashindwa akili yake iko wapi? Mimi sina lingine. Wacha amepelekwa na kina Bob huko na huyo jamaa wangu. Tupatane next time. Bye bye.